Sifa e Mungu we. Oh haleluya, haleluya, haleluya. Oh haleluya, haleluya, haleluya. Sifa na utukufu ni zako we Mungu wangu.
Sifa na utukufu ni zako wewe Mungu wangu.
Sifa na utukufu ni zako wewe.
Sifa na utukufu ni zako wewe Mungu wangu.
Sifa na utukufu ni zako wewe Mungu wangu.
Sifa na utukufu ni zako wewe Mungu wangu.
Oh haleluya, haleluya, haleluya.
Amen, hallelujah.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen, hallelujah.
Sifa na utukufu ni zako wewe Mungu wangu.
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 Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen, hallelujah. Amen, hallelujah.
Jehova Mwathani kuma kĩambĩrĩria.
Ũrĩ watiganĩria ndungata ciaku,
Ũmagitagĩra na ũhotani mũingĩ.
Ngumo na ũgoci irogũcokerera.
Baba ngumo na ũgoci irogũcokerera.
Hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara,
Ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao.
Ngumo na ũgoci irogũcokerera.
Tũtwĩrire Ngai mbara yaneneha, riũa nĩrĩrũgame o hau rĩrĩ.
Nyambe ndĩtaranĩrie kũrĩ thũ ciakwa. Ngumo na ũgoci irogũcokerera.
Baba.
Ngumo na ũgoci irogũcokerera. Hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara, ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao. Ngumo na ũgoci irogũcokerera. Etagwo Jehova mũnene wa ita, arĩa wĩtongoreirie matihotagwo. Ngumo na ũgoci irogũcokerera.
Baba.
Ngumo na ũgoci irogũcokerera. Hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara, ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao. Ngumo na ũgoci irogũcokerera.
Wakusifiwa, wakuabudiwa ni wewe tu, Mungu wa miungu.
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 Sifa ni wewe tu Baba.
Mungu wa miungu.
Imba ni wewe tu.
Mungu wa miungu.
Sema ni wewe tu Baba.
Mungu wa miungu.
Imba ni wewe tu.
Mungu wa miungu.
Wewe tu Baba.
Mungu wa miungu. Mungu wa miungu.
Amen. Hallelujah.
Amen.
Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe. Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe. Wa kupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe. Mwenye nguvu na uweza, ni wewe.
Tu msaada wetu, wewe tu ndiye unaweza mambo yote. Tumeimba wewe unaweza mambo yote. Ndiposa asubuhi ya leo tumesimama mbele zako tukiitia jina la Yesu. Maandiko inasema atakayeitia jina la Yesu ataokolewa. Yesu, tunakuita asubuhi ya leo, utukumbuke Baba, utukumbuke Masia, utukumbuke mwenye nguvu, utukumbuke waweza yote, kwa maana wewe ndio kimbilio letu, wewe ndio tegemeo letu. Tunakuinua Mungu ishie milele. Wazee wanakuinua, wamama wanakuinua, vijana wanakuinua, watoto wadogo wanakuinua Baba. Asubuhi ya leo pokea sifa, pokea shukrani Bwana, kwa maana umekuwa mwema, umekuwa kimbilio letu, umekuwa tegemeo letu, umetupigania Baba, umetushindania. Sisi kuwa hai imegharimu mkono wako. Ndiposa twasema ni asanti, asanti, asanti Baba. Umetufanya tuwe kadri na mapenzi yako. Twajua wengi wamekufa, wengi wameondolewa na janga la korona, bali sisi umetupa nafasi mchana wa leo na hata kusimama mbele zako. We give you glory, we give you praise. We honor your name, we glorify you. We say, hallowed be thy name. We say, hallowed be thy name. We join the 24 elders, we join the angels and say, hallelujah. You are the Lamb of God, the Lamb that was slain for our sins, for our iniquity. We give you glory, we give you honor. Asubuhi ya leo Baba, tunaomba ukatutembelee katika njia ya kimaajabu. Tumekimbia kwako kwa maana dunia inatikika, dunia inayubayuba, lakini kwako hakuna kificho, kwako hakuna mahali pa kujificha, kwako hakuna mahali pema pa kuhifadhiwa yetu. Machozi yetu ikakubalike na wewe Bwana, because we know one thing, when you say yes, nobody can say no. When you open the door, nobody can close. When you close the door, nobody can open. We totally rely on you. You are a source of help. You are a source of everything. We live because of you. We live by you. We live for you. Blessed be your holy name. As the Church of Kiserian this morning, we pray for your grace to walk with us. We pray for your favor to walk with us. We pray that you may make us holy. We pray for acceptance. We pray that you may accept our sacrifices. We pray that you may accept our praises. We pray that you may accept our prayers. We pray that you may accept our offering. We pray that you may accept our presence in your presence, that we may be blessed of you. We say thank you for many good things that you have done unto us. We thank you for our dear family members. We thank you for our nation. We thank you also for the Kiserian, oh God. We thank you for everything. As we stand before you, God, we are still praying, God, that you may make it happen. This corona issue, oh God, make it to an end, oh God. Let it become an end, oh God. Ifikisha mwisho Baba, hii vita ya corona Baba, tupiganie. Asante kwa maana tumehifadhiwa na wewe, umehifadhi watoto wetu, umehifadhi familia zetu, zidi kuzihifadhi Bwana, kwa maana katika kwako kuna kimbilio. Tunaombea kanisa Bwana, ukumbuke kanisa lako takatifu, uinue watu wako Bwana, uite watu wako kwa mwito mkuu, waondoke kwa mambo ya dunia, waondoke kwa mambo ya kibinafsi, wakukimbilie Bwana, kwa maana maandiko yasema vizuri, wale wote waitanao kwa jina la Mungu watahifadhiwa. Asubuhi ya leo Baba, tufunze kukuita, tufunze kukutegemea, tufunze Bwana kukufanya mwangaza wetu katika jina la Yesu.
Twasema ni asanti kwa vijana wa kanisa hii ya Kiserian, wale walimaliza shule Bwana na hawajapata nafasi ya kwenda university, wengine hawajapata nafasi ya kwenda high school. Tunawakabidhi kwako. Twajua wazazi wameviba vichwa wakifikiria jinsi watoto wao wataendelea na masomo. Baba, kuwa msaada wao. Wale hawana pesa ukawasaidia Bwana, ukawafungulia milango watoto wao waweze kusoma. Tunasema tunakiri asubuhi ya leo, kwa imani wataenda high school, kwa imani wataenda university, kwa imani wataenda colleges, kwa imani Bwana utawaficha mahali, kwa maana una kusudi kwa kila mmoja wetu. Tunaombea na hata familia zile ziko na shida. Kuna wagonjwa katika familia za kanisa hili, wagonjwa wote tuwaombeana kwako ukawaponye. Tumeimba asubuhi ya leo ati wewe ndiye tabibu wa karibu. Tabibu, tibu watu wa Kiserian, tibu watu wako Bwana. Hakuna atakaye kufa kwa janga lolote, kwa maana tunaitana kwa jina lako. Asante Bwana, tunakuinua na tunakuabudu. Kuna familia zingine Bwana, wazazi wamekosa namna ya maisha, kazi zimesambaratika, wengine wamefunga mabiashara zao shauri ya janga hili la corona, wengine hata Bwana wamefutwa mahali walikuwa wanafanya. Tunaomba mwanzo mpya Baba, God, we pray that you may give them a new beginning. Give them a new beginning. For you are an able, able God, O God. Tunaomba Bwana watu wako wasiende kuomba chakula kwa barabara, watu wanaokuamini, watu ambao wanasimama kwa madhabahu wasiende wakikopa. Kuwa msaada wetu Bwana, tuondolee kila aina ya aibu, kwa maana wewe waweza. Kuna familia ambazo hazina amani, tunakuita Bwana mfalme wa amani, tembelea familia zile wazazi hawaelewani na watoto, watoto hawaelewani na wazazi. Tunakutuma Bwana mfalme wa amani, ukalete amani, kwa maana wewe ni Mungu unaweza mambo yote. Pokea sifa na shukrani, tukiendelea kukuinua, tukiendelea kukusifu, tutembelee katika hali mbalimbali. Tunakabidhi na hata nchi yetu mbele zako, wakati imefumbwa na mambo kizungumkuti hii kuhusu mambo ya BBI. Mungu ishie milele, tunakuomba ukatuonyeshe njia. Inuka ushinde maadui zetu. Kama hii BBI sio ya mapenzi yako, tunaomba izidi kusambaratika. Kama ni mapenzi yako, isimamishe Bwana. Kila tunaomba Bwana, watu wako wasifinyiliwe, watu wako wasibebezwe mzigo ambao hawataweza. Baba, tunakuinua asubuhi ya leo tukiomba mapenzi yako yatimizwe katika nchi yetu, mapenzi yako yatimizwe katika mfalme wetu, mfalme wako utimizwe katika wabunge wetu, katika ma MCA wetu, ufalme wako utimizwe. Mambo ya kujipenda, mambo ya kupenda tumbo zao, mambo ya kupenda mambo yao izabaratike, izabaratike katika jina la Yesu. Tunaomba Mungu ukainuke, maadui washindwe, maadui wa nchi ya Kenya washindwe. Inuka Mungu ushinde maadui ya Kenya katika jina la Yesu. Tunalia Bwana hata kama vile uchumi unaendelea kupanda, mafuta ya gari inaendelea kupanda, kila taxation inaendelea kuwa juu. Kumbuka waja wako Bwana, kumbuka waja wako Bwana, tukumbuke Mungu ishia milele. Wakati mwingine tunachagua viongozi na tunafikiria tutapata msaada, bali hatupati, twapata giza. Mungu ingilia kati, ingilia kati Bwana, ingilia kati Mungu ishia milele, ili tuweze kuishi na furaha na amani kama tulivyokuwa tukikuomba, tukichagua viongozi wetu. Pokea sifa na shukurani ukizidi kutubariki. Tunaombea na tahiri kanisa la Kiserian PCEA. Asante kwa uongozi wake, asante kwa wazee wa kanisa, asante kwa kila kikundi kinachosimama katika kanisa hili. Baba, tunaomba mwongozo wako, tunaomba utufanye kitu kimoja, kwa maana wasema mahali watu wameshikana, you command a blessing where people are united.
We pray for unity of purpose. We pray that we may be united. We may be united, that you may command a blessing in the name of Jesus. We pray for everything good to happen to us. We pray for your wonder working miracles. We pray that we may go singing. Amenitendea. We go out singing. We have seen the Lord for the glory and honor of your name. As we continue, Father, we know you will speak to us. Tunaomba kwa mnenaji wa neno, akanene ambalo neno litatoka kinywani pako, ili itubariki, ituinue, ituponye, itufariji katika jina la Yesu. Hatutaki kuwa ignorant of the work of the enemy. Ndiposa tunakuja kinyume na nguvu ya mamlaka ya mwovu shetani, nguvu za giza, nguvu za kusababisha utukufu wa Mungu. Tunaisukuma chini, tunaiachilia damu ya Yesu. Shetani umeshindwa katika jina la Yesu. Mungu kuwa nasi, enda nasi na utubariki, na ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Tuombe. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje,
Mapenzi yako yatimike hapa duniani kama huko mbinguni.
Tupe leo riziki yetu, makosa yetu kama tunavyokosea
Tusamehe Usitutie majaribuni,
bali kwa maana ufalme wako
na nguvu na utukufu na hata
sasa hata milele. Amen.
Hatutaogopa. Mungu mwenye nguvu, kamanda wa vita. Mungu mwenye nguvu, kamanda wa vita. Ndiye mume wa wajane, ndiye baba wa yatima. Mungu mwenye nguvu, kamanda wa vita. Mungu mwenye nguvu, kamanda wa vita. Masikini anainua, ndiye mume wa wajane, ndiye baba wa yatima. Mungu mwenye nguvu, kamanda wa vita. Mungu mwenye nguvu, kamanda wa vita. Wewe ndiye Mungu, Mungu wa Israeli, unafanya njia pasipo na njia. Wewe ni Mungu mkuu. Wewe ndiye Mungu, Mungu wa Israeli, unafanya njia pasipo na njia. Wewe ni Mungu mkuu.
Good, thank you. Na Mungu azidi kubariki sauti zenu na pia kuwapatia ujumbe ili mnapomsifu wengi wanaingia katika ufalme wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Praise God. Bwana asifiwe. Wakati huu tutaingia katika matangazo ambayo tuko nayo siku ya leo.
Bwana asifiwe. Tuinuliane mkono. Amen. Siku hizi kuna wimbo tulikuwa tunaimba hapo mbeleni, lakini umegeuka kidogo. Tulikuwa tunasema salimia mwenzako na ukimwire ni ukimwendete, ndio ndukagerie tafadhali. Sasa vile utafanya, utamwangalia tu, mwangalie tu, mwambie nakupenda. Bwana asifiwe. Sijui kama tuna wageni siku ya leo. Kuna mgeni pengine ametutembelea ikiwa mara ya kwanza, ama pengine umekaa sana kuingia na siku ya leo umeingia, ungetaka tujue huko. Naona ni kama sisi wote si wageni sana. Okay. Maombi ya Baraka District, sorry, si maombi, ni mkutano ambao tutakuwa nao siku ya leo after Kikuyu service. Na pia katika hilo tunatangaziwa ya kwamba ndugu yetu George Lemayan amepumzika.
Na najua sisi wote tunajua hiyo kwa sababu kuna mtandao na watu wanaendelea kukutana kwao pale nyumbani Mlimani, na pia tunapoendelea tutawajulisha vile mazishi itakuwa. Women's Guild wiki yao itaanza tarehe 31 mwezi huu, ambapo itaisha tarehe 6, ambapo kutakuwa na ibada hapa ya kumaliza wiki yao na pia kufanya kazi zao na kuokota pesa kwa sababu ya kazi yao. Kwa hivyo wanatuomba ya kwamba tujitayarishe kwa sababu ya siku hiyo ya tarehe 6. Na pia katika hiyo twakumbushwa ya kwamba Parish Women's Guild watakutana Wednesday kwa George Remayan nyumbani saa 4 asubuhi, ni pale Mlimani. Twajulishwa ya kwamba kuna Bible class ya watoto wa class 8, wale ambao walitoka class 8 na wale wa form 4, wale ambao hawajabatizwa na wale ambao hawali meza ya Bwana. Somo la Bible study litaanza tarehe 18 mwezi huu mpaka tarehe 28. That is 18th of this month to 28th. Tafadhali tukumbushane, ni kwĩ ciana itoĩ, kuna watoto ambao hawajui, pengine sisi ambao tumejua sasa tuwakumbushe wale ambao wamequalify, wale wametoka class 8 na form 4, na itakuwa hapa tarehe 18 mpaka tarehe 28 hapa Kiserian Church, na itaanza saa 3 mpaka saa 6. Na wanaulizwa ya kwamba waje na Bible na pia waje na kijitabu cha kuandikia na kalamu. Na let us observe the MOH protocol. Ni vizuri kufanya hivyo hata wakati wanakuja kusoma. Kutakuwa na ibada ama special service ya form 4 children, wale ambao wametoka shule. Itakuwa tarehe 23 mwezi huu pale PCEA Ororera Church kutoka saa 7 kwenda mbele. Kwa hivyo tukumbushe watoto wetu ambao wamefanya mtihani ya kwamba tutakuwa na service kule Ororera tarehe 23 ya Form 4 Rivers. Still on that one, kindly be accompanied by your parent or guardian. Asante, tuwajulishe hiyo pia. Hili nalo linatujulisha ya kwamba maombi ambayo huwa yanafanyika hapa ya midweek service ilifunguliwa na inaendelea. Ilirudi tarehe 2, oh sorry, itaanza tarehe 2 mwezi wa June mwaka huu. Kwa hivyo tukumbuke ya kwamba the midweek service, it is on Wednesday, itaanza tarehe 2 June. Twakumbushwa na tunajua vizuri ya kwamba tutakuwa na Sunday, Thanksgiving Sunday tarehe 13 mwezi wa June. Kwa hivyo tuendelee kujitayarisha kwa sababu hiyo. Familia ya Mr. and Mrs. Kihunyu, hao ni wa Agape District, wanarudisha shukrani kwa sababu ya vile mliwashikilia na mmewashikilia na mmewapatia bega, itago bega ya kurinon wakati walipokuwa na majukumu kwa sababu ya magonjwa ya Mr. Kihunyu. Wamerudisha shukrani kwa sababu ya jambo hilo.
Asante sana.
Thank you. Let us appreciate Bwana Muthui. Na ningeomba sisi wote tusimame tunyamae dakika moja tu kwa sababu ya mpendwa wetu George. Juu tunapotazama hapa mbele ile kazi alikuwa anafanya ya kurembesha hapa altar, inatukumbusha kwamba George was one of us, na kwa sababu ametutangulia ni vizuri tunyamaze dakika moja tunapomkumbuka. Asanteni. Ni wakati wa sadaka zetu. Deacons wote, deacons wa district zote 11 watokee hapa mbele. Deacons. Kama hakuna deacons, representatives wa districts wakuje hapa mbele. Deacons, representatives wote wakuje hapa mbele. Ebeneza, Ebeneza, mwakilishi wa Ebeneza Center, Kirema, Kirema iko pale. Nilikuwa Baraka wako wapi? Neema, Gishagi, huh? Vision, Neema, Ebeneza, Neema, Neema, mtakuja hapo kwa Bwana Njoroge. Ebeneza, Vision, Vision mtaenda kwa Mburu, but I mean Muthui. Ebeneza mtaenda kwa Bwana Muthui. Tutaanza side hii. Kwaya wimbo.
Tunakushukuru kwa sababu ya vingi vipawa ambavyo Mwenyezi Mungu umetupatia na umetusaidia kutoa kati ya hizo hizi ambazo tumeweka katika mifuko hii ili kuinua na kuhudumu katika kazi yako. Twakushukuru kwa wote ambao wametoa, Mwenyezi Mungu, na hata wengine ambao hawakutoa, lakini katika mioyo yao, Mwenyezi Mungu, wametoa kwa imani. Ukawainue, ukawatendee mema. Nayo kazi ambayo itatendeka kupitia kwa vipawa hizi ikaliinue na kulitukuza jina lako na kuwafanya na kuwatendea wengi mema, ili wakaweze kukujua na kuishi ndani yako. Na ni katika jina safi la Yesu Kristo tumeomba na hata kushukuru. Amen. Ni wakati wa masomo yetu yakiwa yamefuatana, masomo ambayo tutayapata kutoka Biblia Takatifu, Mwanzo 22, somo la kwanza. Mwanzo 22 mstari wa kwanza hadi 19. Genesis chapter 22 verse 1 to 19. Na somo la pili Mathayo 6 mstari wa 19 hadi 24. Thank you.
Amen. Kama vile kiongozi amesema, somo letu la kwanza latoka katika kitabu cha Mwanzo 22 kuanzia hapo 1 mpaka 19. Na atakayesoma nanyi ni Amos Mwaura, na nampenda Yesu kama Bwana na Mwokozi wangu. Kama mko pale, tuendelee kusoma pamoja. Ikawa baada ya mambo hayo, Mungu alimjaribu Ibrahimu akamwambia, "E Ibrahimu." Naye akasema, "Mimi hapa." Akasema, "Umchukue mwanao, mwana wako wa pekee umpendaye Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Mori, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huku juu ya mlima mojawapo nitakao kuambia." Ibrahimu akaondoka alfajiri, akatandika punda wake, akachukua vijana wawili pamoja naye na Isaka mwanawe, akachanja kuni kwa ajili ya hiyo sadaka ya kuteketezwa, akaondoka, akaenda mpaka mahali alipoambiwa na Mungu. Siku ya tatu Ibrahimu akainua macho yake, akapaona mahali pakari mbali. Ibrahimu akawaambia vijana wake, "Kaeni ninyi hapa pamoja na punda, na mimi na kijana tutakwenda kule tukaabudu na kuwarudia tena." Basi Abrahamu akazitoa kuni za hizo sadaka, akamtwika Isaka mwanawe. Akatoa moto na kisu mkononi mwake, wakaenda wote wawili pamoja. Isaka akasema na Ibrahimu baba yake akinena, "Babangu." Naye akasema, "Mimi hapa mwanangu." Akasema, "Tazama, moto upo na kuni zipo, lakini yuko wapi mwanakondoo kwa sadaka ya kuteketezwa?" Ibrahimu akasema, "Mungu atajipatia mwana-kondoo kwa hiyo sadaka, mwanangu." Basi wakaendelea wote wawili pamoja, wakafika mahali pale alipoambiwa na Mungu. Ibrahimu akajenga madhabahu huko, akaziweka tayari kuni, kisha akamfunga Isaka mwanawe, akamweka juu ya madhabahu juu ya zile kuni. Abrahamu akanyosha mkono wake, akakitoa kisu ili amchinje mwanawe. Ndipo malaika wa Bwana akamwita kutoka mbinguni akasema, "Ibrahimu, Ibrahimu." Naye akasema, "Mimi hapa." Akasema, "Usimnyoshee kijana mkono wako, wala usimtendee neno, kwa maana sasa ninajua ya kuwa unamcha Mungu, iwapo hukunizuia mwanao, mwanao wa pekee." Ibrahimu akainua macho yake akaangalia, na tazama, kondoo mume yuko nyuma yake, amenaswa pembe zake katika kichaka. Basi Ibrahimu akaenda akamtoa huyo kondoo, akamtoa awe sadaka ya kuteketezwa Badala ya mwanawe. Ibrahimu akapaita mahali pale Yehova Yire, kama watu wasemavyo hata leo, katika mlima wa Bwana itapatikana. 15. Malaika wa Bwana akamwita Ibrahimu mara ya pili kutoka mbinguni, akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, kwa kuwa umetenda neno hili, wala hukunizuia mwanao, mwanao wa pekee, katika kubariki nitakubariki, na katika kuzidisha nitakuzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako utamiliki mlango wa adui zao. Na katika uzao wako mataifa yote ya dunia watajibarikia, kwa sababu umetii sauti yangu. 19 na ndio ya mwisho. Basi Abrahamu akawarudia vijana wake, wakaondoka, wakaenda zao pamoja mpaka Beersheba. Ibrahimu akakaa huko Beersheba. Na Bwana abariki neno lake, na neno litaendelea.
Somo la pili twalipata katika kitabu cha Mathayo, Mathayo 6 kuanzia 19 mpaka 24. Matthew 6 verse 19 to 24. Ikiwa tumepata tusome pamoja. Msijiwekee hazina duniani, nondo na kutu viharibupo, na wevi huvunja na kuiba. Bali jiwekeeni hazina mbinguni, kusikoharibika kitu, kwa nondo wala kutu. Wala wevi hawavunji wala hawaibi. Kwa kuwa hazina yako ilipo, ndipo utakapokuwapo na moyo wako. Taa ya mwili ni jicho. Basi jicho lako likiwa safi, mwili wako wote utakuwa na nuru. Lakini jicho lako likiwa mbovu, mwili wako wote utakuwa na giza. Basi ile nuru iliyomo ndani yako ikiwa giza, si giza hilo? 24 na ndio ya mwisho. Hakuna mtu awezaye kutumikia mabwana wawili, kwa maana atamchukia huyu na kumpenda huyu, ama atashikamana na huyu na kumdharau huyu. Hamwezi kumtumikia Mungu na mali. Hilo ndilo somo la Bwana. Aliyesoma nanyi naitwa Mburungure.
Asanteni sana wasomaji wetu. Ili tukaweze kulisikia neno, tutaimba wimbo tenzi namba 129, namba 129, karibu na wewe. 129, karibu na wewe Mungu wangu kwaya.
Upya na ili ukaweza kutulisha na kutunywesha Baba kama upendavyo. Katika jina la Yesu Kristo tuomba na kuamini. Tuweze kuketi. Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Mwangi Gitahi na zaidi ya yote nimeokoka, Kristo ni Bwana. Na ningetaka kwa sababu neno kama ambavyo nimeomba kwamba Mungu afanye upya maneno ambayo tumeyasoma, kwa sababu sio mapya, tuliwahi yasikia, tumeyasoma, lakini Mungu anaweza akayafanya upya na ili atulishe kwa siku ya leo, kwa sababu tumekuja tukiwa na kiu, tumekuja tukiwa na njaa la neno la Mungu. Na ningetaka tuanze katika Mathayo tumesoma 6 kuanzia 19 mpaka 24. Leo nitaanza nyuma. Kwa kawaida tunaanzanga mbele, lakini leo nitaanza nyuma. Inanena jinsi ya kuweka hazina zetu au kwa Kiingereza wealth katika mbinguni, lakini sio hapa ardhini. Na haya maneno yalikuwa yananenwa na Yesu. Na Yesu alipokuwa ananena, alikuwa ananena katika mafumbo au parables kwa Kiingereza. Na ukiweza kuyatafakari haya maneno, kwa sababu alikuwa anawaambia wanafunzi wake kwamba wakati tuko kwenye umati nanena kwa fumbo, lakini wakati tuko na nyinyi na wafafanulia kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaponena kwamba kuwa karibu na Mungu, kwa sababu nataka nipatie neno la siku ya leo kichwa, mahusiano yetu na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hilo ndilo jambo ambalo ni la muhimu katika maisha ya binadamu. Kuna mambo mengi ambayo tunayatilia maanani. Kuna utajiri, kuna wengine wanatilia maanani familia, marafiki. Lakini jambo ambalo ni la muhimu katika hii dunia ni mahusiano yako na Mungu. Your relationship with God. Bwana Yesu asifiwe. Sitaki nitumie muda mwingi, nitatumia muda mfupi sana. Lakini Mungu atatusaidia kulishika neno lake. Na hapo chini Biblia inaendelea na kunena kwamba macho ndio mwanga wa mwili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli wakati tunatembea hivi ni macho huwa inatuongoza. Si ni macho huwa inatuongoza kwamba pelekea mwili hapa, si ndio? Biblia inaposema kwamba macho ndio mwanga wa mwili, kuna mambo mengi ambayo yanafanyika, si ndio? Tunaelezewa katika Zaburi kwamba Daudi alipozini au alipofanya dhambi ni macho yaliona, si ndio? Si tunakumbuka hiyo historia vizuri sana. Tumesoma vizuri sana. Ni macho yalifanya nini? Yaliona. Na wakati mwingi huwa najiuliza kwamba watu ambao hawaoni huenda kuna makosa ambayo Mungu anawasaidia waepuke kwa sababu hawaoni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu huyu mtu ambaye hana macho, kitu ya kwanza hana tamaa, si ndio? Pengine ile ya kufikiria, lakini haoni kwa sababu macho yetu yanatupelekea kwenye matatizo, kwenye dhambi, kwa sababu umeona fulani kajenga nyumba mzuri ukatamani. Hiyo ni makosa. Mungu atusaidie. Alitupea macho kwa sababu anatupenda, lakini tusifanye dhambi na nini? Na Biblia inasema kwamba kama macho imejaa giza, kwa sababu mengi yao hayo ambayo tamaa, hizo ni dhambi. Mungu atusaidie sana. Macho inasema kwamba, Biblia inasema kwamba kama macho imejaa giza, mwili wote umejaa giza. Bwana Yesu asifiwe. Macho yetu ndio yanatusaidia kusoma neno la Mungu. Macho yetu ndio yanatusaidia kuona mambo ambayo yanamtukuza Mungu, na mwili nao unajaa nuru au unajaa mwanga.
Mungu atusaidie sana. Biblia inasema kwamba kama mkono huu unanifanya nifanye dhambi, afadhali nikatwe mkono huu niingie mbinguni bila mkono, si ndio? Tutafakari na tujue mambo ambayo Mungu ametupa katika maisha yetu. Kuna vipawa viko katika maisha yetu, lakini wakati mwingi kwa sababu mahusiano yetu na Mungu yanakuwa mbali, yanakuwa hayaeleweki, tunakosa kuzielewa. Tunakosa kuyaelewa. Ni wakati mgumu huu, hii ni awamu ya pili ambayo tunarudi kanisani. Awamu ya kwanza ilipita na tukaenda katika manyumba yetu. Na wakati mwingine hata haya manyumba ambayo Mungu ametupea ya kifahari, wakati mwingine yanatupea uzembe wa kuja katika nyumba ya Bwana. Si ni kweli? Au sio kweli? Yanatupea kabisa ile uzembe kwamba leo nitakaa kwa TV nione tu, nitazame hii mahubiri na hiyo siku iende nitakuwa nimesoma. Akina Musa walipokuwa wanaishi, waliishi kwenye hema. Kule hakuna comfort. Kwa hivyo our comfort as we talk today inatufanya hata tuwe mbali na nani? Na Mungu. Tusipate wakati wa kuchanganyikiwa. Please, please. Hata kama uko na hiyo nyumba ya kifahari, tafadhali tafuta uso wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunapoomboleza Lemayan, mimi nilipokuja huku niliambiwa hii kazi ndio huwa anafanya. Au ni uongo? Mungu atusaidie sana kwamba hata ambako ameondoka hii kazi isikose mtu. Kuna mtu mwingine ataziba hii nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Isikue hapo ndio alifanya kazi yake kwa jinsi Mungu alimsaidia. Lakini hii kazi kuna watu wengine ambao watashikilia hiyo nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo tumemaliza. Kwamba kuna vipaji ambavyo viko ndani yetu, lakini wakati mwingine tunakuwa waoga. Nikifanya hivi watu watafanya nini? Kwani watakupeleka wapi? Biblia inasema kwamba ogopa mtu ambaye anaweza ua kile ambacho kiko ndani yako. Lakini ukiua huu mwili kuna kitu kingine ambayo iko ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inaposema kwamba kuweka utajiri, sio utajiri huu ambao wa mali ambao huwa tunaguza, magari, manyumba ya kifahari, sio huo utajiri. Sio huo utajiri. Ni utajiri wa kidani ambao huwezi ukaguzwa na mtu. Kuna utajiri kwa sababu Mungu anapokuita anakufanya upya. Wewe sio binadamu wa kawaida, kuna kitu ambacho kiko ndani yako. Na ndio maana unaweza tukanwa, lakini usifanye nini? Usitukane, kwa sababu kuna kitu iko ndani yako. Lakini Wakristo wa siku hizi tumebadilika, tunaishi maisha ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Sisi ndio tunafanya hata ambao hawajaokoka wasitamani kufanya nini? Lakini ole wako, haukuitwa na mtu mwingine, uliitwa peke yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tunapoongea kwamba mahusiano yetu na Mungu, tunafanya kitu inaitwa na Kiingereza self-searching. Self-searching. Na kuna vitu ambavyo hauwezi, kuna watu watatu ambao huwezi ukadanganya. Kuna Mungu, wewe na shetani. Bwana Yesu asifiwe. Ukifanya dhambi na sisi hatukuwa, nenda ukatubu. Bwana asifiwe. Twende kwenye somo la kwanza kwa sababu hapo sitarudi tena. Ibrahimu alipokuwa anamzaa Isaka, alikuwa amezaa mtoto mwingine bereni, si tunakumbuka? Alikuwa anaitwa nani? Ishmaeli. Alikuwa amezaa mtoto na nikudanganywa, alidanganywa akaona kwamba huyu Mungu amekaa sana bila kufanya nini? Kunibariki. Kwa hivyo wakapanga panga mambo yao hapo hivi, wakapata nani? Mtoto. Lakini lile halikuwa au haukuwa mpango wa Mungu. Mpango wa Mungu ilikuwa kwamba Ibrahimu akae huo muda wakiwa na Sara, baadaye Mungu aje awabariki na mtoto. Na ninapoingia katika hilo somo la kwanza, Ibrahimu, okay, ilifanyika miujiza, lakini wakati mwingine tunapoomba maombi inacheleweshwa. Na kucheleweshwa sio kumaanisha Mungu hatajibu. Bwana Yesu asifiwe.
Kuna mtu ambaye ameomba muda mrefu sana. Kuna mtu kila siku anaombea watoto wake. Kuna mtu kila siku anaombea mke wake. Kila siku anaombea mume wake. Lakini wakati mwingine tunaona kama Mungu hafanyi nini? Hasikii. Mungu atusaidie sana. Mwanzo 22:14 inasema kwamba Ibrahimu akaita mahali pale Jehova Jire. Kiingereza inasema Jehova Jire, si ndio? Ninaomba kwamba tunapotoka katika nyumba hili siku ya leo, Mungu awe ni Jehova Jire katika maisha yetu, katika familia zetu, katika wokovu wetu. Kwa sababu wengine wamekuwa confused. Sababu tu pengine kuna kitu unataka na unakuwa na mashaka kwamba huyu Mungu anachelewa. Mungu ni Jehova Jire. He will provide. Safari ya Ibrahimu haikuwa soft vile, haikuwa nyororo vile tunaweza fikiria. Kukaa hiyo miaka yote, unajua alipokuwa anaishi kuna watu hapa katikati walikufa. Kwa hivyo walikufa wakijua kwamba watu ambao huwa wanamwabudu Mungu, Mungu huwa anawacha. Si ndio walienda na hiyo historia kwao? Lakini nyumaye hawakujua kwamba huyu Mungu alibadilisha maisha ya Ibrahimu. Na sisi wakati mwingine tunakata tamaa, tunachanganya habari kwa sababu tunashindwa kuvumilia. Just wait upon the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Just wait upon the Lord. Kuna wengine hata wanaona aibu. Pengine kwa jambo fulani hata kuja kanisani hawezi kuja. Simama hapo na Mungu ataongea kwa niaba yako. Simama kwenye hilo pengo ambako unaonekana kana kwamba kuna uchi ndani yako, kuna mambo ambayo yanakuweka aibu. Simama hapo. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama ni yapi ambayo yamefanyika. Kuna dada moja nilikuwa naambia katika maisha haya kuna kupanda na kushuka. Lakini ukijua kwamba unatembea kwenye matope, kwa sababu wakati mwingine unatembea kwenye matope, tembea ukijua kwamba Mungu yuko. Na huyo Mungu ambaye unamtegemea, mwisho wa siku atakujibu kwa wazi. Ibrahimu alikuwa na nafasi ya kughairi haya yote, kwa sababu hata tunaposoma kwenye sura ya 22 tunaambiwa safari ya kwenda mlimani ilichukua siku 3. Kwa nini siku 3? Ndio kama atasikia kughairi. Unajua ile kusema hatuwezi tukafika huko turudi, si ndio? He had time to relent, but he did not. He did not. Mungu hajatuahidi safari ambayo ni ya furaha tu. Hajatuahidi safari ya duniani ambayo ni ya furaha tu. Ila ametuahidi kutembea pamoja nasi. Bwana Yesu asifiwe. Katika situation ambayo uko katika maisha yako, iwe ya namna gani, jua kwamba Mungu ako pamoja nawe. Mungu ako pamoja nawe. Ako pamoja nasi, anatupenda sana. But sometimes unajua watu wanafikiria kwamba tukiingia kanisani kwamba shetani hawezi ingia, anaingianga. Acha niwahakikishie hiyo. Shetani huwa anaingia kanisani. Bwana asifiwe. Hata ndani yetu anakujanga, kwa sababu kama uko kanisani umeokoka na hauwezi samehe, huwezi penda, my friend, huwezi samehe mtu, huwezi penda, then kuna shida. Hata nilikuwa naongea na ndugu yangu asubuhi nikasema kwamba Biblia inasema kwamba tukipenda tu wale watu ambao wanatenda wema kwetu, hiyo sio kuhubiri Yesu. Make effort. Hata ambao hawakupendi tu, siku moja unamwambia tu hi, si ndio? Siku moja tu you just break that bond ambao ni ya chuki. Kwa sababu chuki inakuja inaingia mpaka kanisani, sio eti huko tu nje, hata huko kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ambaye unasikia kwamba kuna chuki katikati yako naye, break that bond. Na nasemanga hivi kwa sababu wewe umeokoka unaenda mbinguni, mimi nimeokoka naenda mbinguni.
Hii mbinguni tutakaa aje kama duniani tulikuwa hatukai, hatuelewani? Eh? Lazima mmoja wetu anapotea, si ndio? Isiwe ni wewe. Bwana Yesu asifiwe. Isiwe ni wewe. Duniani hatuelewani, lakini tunaenda wapi? Gani? Ambao sio ya kusameheana, ambao sio ya kupendana. Jichunguze. Jichunguze. Historia ya Ibrahimu, hata Mungu akamuita kwamba yeye ndio baba wa imani. Tujaribu kukuza imani zetu. Sasa najua ni wakati mgumu. Tujaribu kukuza imani yako. Hata kama ni nyimbo huwa unasikiliza, imani yako inaongezeka. Sikiliza. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo kitu ambayo huwa anafanya, kwa sababu kila mtu alipoitwa na Mungu na akasema kwamba nimeokoka, kuna ile kitu ilimfanya au ilimvutia kuja katika nyumba ya Mungu. Usipotezwe na watu. Usipoteze ramani yako. Remain focused. Kwamba mtazamo wangu ni Yesu Kristo. Ninapotembea, ninapofanya mambo ambayo nayafanya, hata kama utapata, kwa sababu kuna kuchukiwa, kuna kudhihakiwa, zote ziko. Lakini mtazamo wetu ukirudi kwamba ukibaki kuwa Yesu Kristo, hatutachanganyikiwa. Wengine tunaishi tu, lakini hatutaki kujali kwamba maisha yetu ya baadaye yatakuwa namna gani. Tunaambiwa kwamba ombea adui yako. Unafanyanga hivyo? Unafanyanga hivyo? Kuombea, kwa sababu hiyo ndio kwazo kubwa kabisa. Ukienda kwa familia zetu, fulani na fulani hatuelewani. Ukienda kwa watu ambao tunaishi karibu nao hatuelewani. Kwa nini? Na huyu mtu ambaye unachukia atafanya wewe upate shida, kwa sababu pengine unamchukia na yeye hafanyi, hata hana shughuli. Na the more unamchukia, the more unaendelea kumuwaza. Kwa sababu wale watu ambao unapenda hawafikiriangi sana, si ndio? Lakini ukiona fulani akipita hivi, kuna kitu inakuchoma ndani yako. So ukitaka hata kutotumia muda mwingi kuwafikiria, wapende. Si ndio? Tuwapende hao. Yesu alitupenda tukiwa na dhambi. Sisi ni nani tusipendane? Sisi ni nani tusipendane? Sisi ni nani? Kwa sababu tunasema tumeokoka, ambao wanatuzunguka wanatuangalia ndio angalau waone kama maisha yetu yako tofauti. Tafadhali tuwe na mtazamo wa Yesu Kristo. Kwamba hata ulipoulizwa, Bwana unatembea na wenye dhambi, akasema nilikuja kwa sababu ya nani? Ya hawa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wokovu wetu usiwe ni ule tu wa kiasi, yani ambao umefungwa katika mahali. Wokovu wetu uwe ni wa kuangalia pande zote, kwamba naweza ona mbali. Kuna wimbo huwa inaenda ati nilifungwa sana duniani na anasa za mwovu shetani, lakini neema yake Mungu ikanifanya kuona mbali. Sasa naweza kuona mbali kwa Roho Mtakatifu wa Mungu. Sasa naweza kuona mbali kwa Roho Mtakatifu wa Mungu. Bwana asifiwe. Mungu atusaidie sana. Wokovu wetu usifike mahali kwamba hauwezi ukajibizana na Mungu moja kwa moja. Ibrahimu walipokuwa wananena na Mungu, hakuna jambo hata moja Mungu alimficha. Huyu Mungu mpaka wa leo ananena na sisi, lakini wakati mwingi anatukuta tukiwa na mambo mengi, tunawaza, tunawazua. Mambo mengi yamejaa vichwa. Tusichanganyikiwe. Tusichanganyikiwe. Watu wengi saa hii wako confused. Oh, hawajui. Tunaambiwa tokeni kanisani, kujeni. Unaona? Tusichanganyikiwe. Our God is not God of confusion. Let us not be confused. Please, please. Nawasihi. Kama unasikia imani yako inadidimia hivi, tafuta ambao unaamini. Pigia yeye simu kwamba nisaidie tuombe katika hili. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alikuja ndio tupate nguvu. Akasema mimi nimefanya mnyonge ndio na nyinyi muwe na nguvu. Tupate nguvu hizo kwa wakati huu. Mungu atusaidie sana.
Ambao wanalilia Mungu kwa school fees, iteni Jehova Jireh, atawapa hizo school fees. Ambao wanaita Mungu kwa sababu ya familia zao ndio zisimame, ndoa zao zisimame, ni Jehova Jireh. Tuombe. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru ni kwa sababu ya kunena nasi. Tunapoyatafakari maneno haya, Mungu kuwa pamoja nasi, tuongoze na uweze Mungu hata kuyafanya Baba upya mambo ambayo yamekuwa yamekufa katika maisha yetu na katika wokovu wetu. Na ni katika jina la Yesu Kristo tuomba na kuamini.
Asanti sana mnenaji wa siku ya leo. Mungu akuzidishie neno lake ili uweze kuinua mioyo ya wengi katika maisha haya. Naitwa Njihia, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Tutasimama sisi wote tumalize kwa neema. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na mapenzi ya Mwenyezi Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nasi sasa na hata milele. Amen. Tunapotoka tutamaliza na wimbo tenzi 130, Niongoze Bwana Mungu. Na kuna ibada ya Kikuyu na mumekaribishwa wote.